Hello, what's up my people, the one and only, the greatest of the all time, Kenito Michael, the sauti ya mamlaka ya burudani. By the way, niko poa kabisa kutokea Unyamwezini na story ambazo zimeweza kupop in town kutokea hapo 15 number 15 Media TZ na Gossip Trending Media. Zote hizi tunakupatia information kwa information au infotainment ambazo zime blow up kwenye mitandao ya kijamii zote za nje na ndani ya Bongo. Mastori ya maselus kibao kutokea hapa Bongo ya bana nje ya mipaka ya Tanzania. Kila siku ni Monday to Sunday, kila time, kila saa tunakuwa tunakupatia zile ambazo zimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. So cha muhimu kwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yako kwa kwanza kuzipata update kama milioni ya Watanzania ambao wamekuwa kila siku wakifurahia Gossip Trending Media, lakini pia ye bana 15 namba tunaita 15 Media TZ ambayo mastori pia haya yanapatikana huko, lakini usiache kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na sisi, kwa sababu tuna info ambazo of course you need to get at any time. So bana, story ambayo iko on town kupitia mitandao ya kijamii na meza ya Gossip Trending Media by the way na 15 namba ya bana Media TZ ni story ambayo inahusiana na ya bana kutokea pale WCB Mbosso Khan. By the way it was tarehe 3 ni jana, yes, na ilikuwa ni birthday ya mtu mzima kutokea Unyamwezini. So kulikuwa kuna mishe nyingi ambazo zimeweza kupop in town as you know kwamba ilikuwa ni tarehe 3 na juzi ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz. So kulikuwa kuna wishing tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimetokea, kila mmoja akiwa akimtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz, akiwa ni mtu mkubwa kutokea hapa Tanzania, akiwemo watu wake karibu kabisa waliweza kumuisha na akiwemo Zuhura Othman maarufu kama Zuchu, naye aliweza kumuishi kwenye hiyo birthday yake, kitu ambacho kiliwacha wazi mdomo wazi mashabiki wengi wa Bongo Flava, lakini mashabiki wa music kutokea Tanzania nje ya mipaka ya Bongo. So tarehe 3 ilikuwa ni birthday ya Mbosso Khan Msherere kutokea hapa hapa Tanzania. So kitu ambacho kimeweza kupop in town na kuweza kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile issue ambayo inamhusu Mbosso, lakini pia inamhusu mwanadada kutokea pale African Princess. Hapa tunamzungumzia Yami Tizzy. Aliandika ujumbe ambao ulikuwa ni mzuri kinoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao ulikuja kureply tena Mbosso Khan na kudai kwamba yupo tayari kumsaidia kwa namna yoyote ili kuhakikisha kipaji chake kinafika mahali ambako watu wengi watakuwa watamtazama, watu wengi ambao watakuwa wakimwangalia kwa namna moja au nyingine. So ujumbe huu bwana ulishtua mashabiki wa Bongo Flava, you know kwamba Yami na Mbosso wamekuwa ni watu ambao wanashtua mitandao ya kijamii kila siku kutokana na combination yao ya music. Wameshafanya ngoma mbili this time around. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Busu ambayo aliingia Mbosso kwenye remix, ambayo ngoma original version ilikuwa ni ya Barnaba Classic na Yami, lakini baadaye remix yake kuja kufanyiwa na Mbosso, nayo ilikuwa ina unyamwezi wake, ilikuwa kali kinoma anoma. So wakaja wakapiga na kwenye ngoma nyingine inaitwa Nitadumu Naye kwa Yami Tizzy, akambasha tena Mbosso Khan kutokea WCB, naye aliweza kuua kwa upande wake, kwa sababu uwezo wa kutengeneza mashairi hasa hasa ya kimapenzi kwa Mbosso Khan ya kwake ni jambo ambalo limekuwa very easy to make. So alifanya ngoma hiyo na imekuwa kali kinoma, na ngoma hiyo this time around ina plays means kwamba imesikilizwa na watu almost milioni 1 kwenye. So bana, ukija kwenye issue ya Mbosso na Yami ni wapenzi ambao of course wana date, wako kwenye relation kabisa, na wako ni wapenzi wako kwenye mapenzi ambayo yako ni moto kinoma. Tumeona kwenye siku kadhaa ambazo zilikuwa zimepita picha of course na video mbalimbali ambazo zilikuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wawili hao wako kwenye relation of course, na wako kwenye mapenzi yani ya in love, yani wana yani kijua kuna zile picha ambazo zinaonyesha kabisa one in namna moja au nyingine ya hawa ni wapenzi. So kwenye hii story bana, hapo hapo jana kupitia birthday ya Mbosso Khan ameonekana tena mwanadada ambaye amewacha wengi sana mdomo wazi. Ya huyu si mwingine ni Irene Uwoya. Yeye bana, kupitia of course kupitia ukurasa wa Instagram aliweza kuonyesha jinsi gani anamkubali na anampenda Mbosso Khan, na hiyo ilidhihirishwa kuweza kuandika maneno ambayo ni mazuri sana ya so nayo Mbosso akaja kureply tena kwa maneno mazuri tena kwenye hiyo post nyingine tena akaja kumwandikia tena maneno yale mazuri watu. Kitu hicho bana kiliacha mdomo wazi sana mashabiki wa Bongo Flava na kudai kwamba Irene Uwoya tayari ameshazama kwenye mapenzi na mtu mzima Mbosso Khan. As you know kwamba Mbosso ni msanii kutokea Tanzania, lakini pia ni yuko chini ya lebo ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Lakini pia Irene Uwoya ni mwigizaji kutokea hapa hapa Tanzania ambaye pia naye this time ameamua kuswitch kwenye maisha yake ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, means that ameamua kuwa mchungaji. So watu wameacha bumbuazi kwa hicho kitu ambacho kinafanywa na Irene Uwoya kwamba anakuwaje kwenye relation na Mbosso wakati yeye ni mchungaji na ameshajitengenezea mazingira ambayo of course anatakiwa kuishi kwa namna yake, lakini anashindwa kumiscape kuyaweka mazingira yale na kuishi uhalisia ambao amekuwa akiudai na kuudai kila siku. So hicho kitu bana kimekuwa kikizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hicho kitu bana kiweza kumuibua Yammy bana kuandika au kumjia juu Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story aliweza kuandika ujumbe ambao ukionyesha moja kwa moja kwamba yes, bana anamchukia Irene Uwoya kwa kuweza kumchukulia bwana wake, aweza kumchukulia mtu wake ambaye amekuwa akimkubali. Zino kwamba Yammy alishatangaza na kukubali kwamba anampenda sana Mbosso, yupo tayari kuoana. Hicho kitu bana kimeweza kuthibitishwa na Irene, hata Billnass acha kusema kwamba if wanapendana isiwe kesi, wanaweza kadeti, wanaweza kaa kwenye mahusiano, wanaweza kaa kwenye mahusiano ambayo wenyewe wamekubaliana nayo na sio kwamba mimi ndio niamue hicho kitu. So bwana, ugomvi na issue nzima sasa ni Irene Uwoya na Yammy juu ya Mbosso Khan ambao wamekuwa wakimshare, yes bana, this time bana ni kama wanashare bwana hivi. So sasa kwenye Gossip Trending na try. Yes bana, hii hapa ni Gossip Trending Media, lakini ni 15 namba 15 namba Media TZ. Zote hizi tunakupatia information ambazo zipo na zinaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Gossip Trending Media. Keep watching, keep subscribing. Waambie wenzako tupo hapa, one the one and only the greatest of the all time. Ni my code, sauti ya mamlaka ya burudani.